Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni AFCON 2027 ni Tanzania itashirikiana na Kenya, Uganda. Samia atoa agizo, Ndumbaro ashukuru tayari wa marais EAC. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yajiwekea kitanzi hadi Machi 24. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TRA yaeleza mikakati kuongeza walipa kodi. Habari katika ukurasa wa 2. MSD yaimarika yajiweka sawa kibiashara. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni makaburi 280 yaandikishwa kuhamishwa Dar. Habari katika ukurasa wa 3. Mradi mawasiliano kata 1900 wafika asilimia 90. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Tanzania China zaimarisha ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele: makali ya mgao wa umeme miezi 6 kujifunga mkanda, bosi mpya TANESCO asema kuna uhaba wa megawati 400, kazi ya ukarabati miundombinu kukamilika Machi 2024, atangaza mwelekeo mpya na mikakati, akilitaja bwawa la Nyerere. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuwalipa posho kuwalinda mashahidi mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika safari ya Afrika Mashariki kuandaa AFCON 2027, Rais wa CAF afichua sababu nyeti za Tanzania, Kenya na Uganda kupewa nafasi hiyo. Waziri Ndumbaro eleza mchaka mchaka waliopitia Algeria ilivyofungua njia. Karia apagawa. Habari katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika mageuzi ya kiuchumi yanukia kwa balozi za Tanzania nje. Habari katika ukurasa wa 2. Ushahidi wa mtoto ulivyomaliza baba aliyemuua mkewe. Habari katika ukurasa wa 3. Ali ameingia kwenye orodha ndefu baada ya mahakama kumhukumu adhabu ya kifo kwa kosa la kumuua mkewe, huku ushahidi wa mashahidi wanne. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuandika rekodi ya Royal Tour. Sasa uwanja wa Kia kupokea watalii milioni 1 kwa mara ya kwanza. Waziri Chande atangaza mkakati wa kuwahudumia. Habari katika ukurasa wa 4. MSD yaimarisha usambazaji bidhaa za afya nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 15 kunusuru wakazi milimani Mwanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TANESCO yaanika ukubwa wa tatizo la umeme nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango uso kwa uso na asasi 12,000. Habari katika ukurasa wa 4. Umoja wa watafiti wataka tafiti kusaidia wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Trump alihusika na ulaghai wa kodi, jaji asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mwanamke akimbiwa na waume kisa lambalamba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati mzito wa TANESCO kukabili makali ya umeme. Habari katika ukurasa wa 2. Mwenye ahimiza kilimo hai kwa afya na utalii. Habari katika ukurasa wa 3. Pangua pangua ya Rais Samia ya mwibua CAG mstaafu Otto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Watanzania milioni 7.9 wadaiwa wana maradhi ya moyo. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Marekani zafurahia matokeo chanya mpango lishe, habari katika ukurasa wa 3. MSD yaongeza ununuzi bidhaa za tiba kutoka viwanda vya ndani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Tanzania rasmi mwenyeji AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aweka rekodi utalii, watalii 1,657,042 waingiza dola bilioni 2.99. Ni matokeo mazuri ya filamu ya Royal Tour, habari katika ukurasa wa 3. MSD yaweka historia ya maoni ya Rais Samia. Tukai aeleza mafanikio huduma za afya, habari katika ukurasa wa 2. Msomera kujengwa nyumba 5,000, ujenzi kuanza rasmi Oktoba mosi 2023, habari katika ukurasa wa 2. TANESCO watangaza upungufu wa umeme, kuanza kutekeleza agizo la Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Umeme sio anasa, ni hitaji la lazima, Biteko, habari katika ukurasa wa 4. Makusanyo ya kodi yazidi kupaa TRA, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko, tutasimamia agizo la Rais Samia upatikanaji wa umeme. Asema rais anataka wananchi wafikiwe na umeme ili usaidie kuboresha huduma na kuchangia shughuli za uchumi. Awasha umeme katika vijiji vya Mubaba na Nyankaka vilivyopo wilaya ya Biharamulo. Wananchi watakiwa kulinda na kukemea watu wanaoiba miundombinu ya umeme ikiwemo nguzo, mafuta ya transformer. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania yaandika historia wenyeji AFCON 2027. Rais Dr. Samia aishukuru CAF kuzichagua nchi tatu kwa mwenyeji wa michuano hiyo. Habari katika ukurasa wa 2. Kihenzile, ndege za utalii kutua bandari ya Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaja na barabara app kukusanya taarifa za ubovu wa barabara. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Alhamisi leo. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni barabara app kwa kisemeo cha wananchi kuripoti hali ya barabara. Waziri Bashungwa asema mfumo huo utasaidia kusimamia miundombinu ya barabara kwa kutoa taarifa sahihi. Miongoni mwa taarifa hizo ikiwemo barabara kujifunga, daraja au karavati, mashimo hatarishi na hujuma katika miundombinu ya barabara. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Kihenzile, ndege za utalii, hoteli za kisasa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Asema ni mpango wa serikali kuja na mradi wa Dynamic Waterfront utakaowezesha ndege za watalii kutua bandarini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ramani ya kidigitali utambuzi NGOs yazinduliwa nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania, Kenya, Uganda mwenyeji AFCON 2027. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele Alhamisi ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hili letu: Tanzania, Kenya, Uganda za fuzu AFCON 2027. Ni mara ya kwanza CECAFA kuandaa tangu mwaka 1976. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Brazil aitisha kikao na mastaa, akiiwahi Dynamo Chamazi, ampa Baleke mabao 20. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo CAF ni Simba vs Power Dynamos Azam Complex Jumapili Oktoba 1. Gamondi Skudu wana jambo lao. Msauzi afunguka asema sasa kazi ndo inaanza. Ijayo CAF Yanga Sports Club vs El Merreikh, mchezo utapigwa Azam Complex Jumamosi Septemba 30. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mziki wa gofu ndani ya Mwanaspoti, vijana wabeba ndoo RBA, habari katika ukurasa wa 3. United ngoma ngumu, habari katika ukurasa wa 18.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika CAF AFCON 2027 itakuwa bomba. Samia aipongeza Twiga Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mona Lisa awashika mkono wanawake, habari katika ukurasa wa 21. Geita Gold yazipeleka Yanga Simba Kirumba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Tanzania rasmi mwenyeji AFCON 2027, serikali yafurahishwa kuanza ujenzi viwanja viwili Dodoma Arusha, kukarabati vingine, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi aimarisha pumzi Yanga, Robertinho kuwatumia Dynamo AFL, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ten Hag ataka zaidi kwa Garnacho, habari kwa ndani zaidi ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti ya Nipashe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, Sport Tanzania Leo limeandika Simba yaipania Power Dynamo Jumapili. Hii imeenda Afrika Mashariki mwenyeji AFCON 2027, Dr. Samia apongeza, atoa agizo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani jemedari Alashavu Taswa, hatimaye Chelsea yapata udhamini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Osimhen kuishtaki Napoli kwa kumkejeli, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga lenye ukurasa wake nyuma limeandika Tanzania, Kenya, Uganda wenyeji AFCON 2027, Gamondi andaa silaha dhidi ya El Merreikh, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jean Baleke haidi kuendelea kufunga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Gazeti Mwanahabari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari za michezo, ni Simba waenda mafichoni kujiandaa kuikabili Power Dynamo, El Merreikh watua daa kuivaa Yanga Sports Club, Mbwana Samatta akumbukwa KRC Genk ya Ubelgiji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Habari za michezo na burudani, pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira lenyewe michezo na burudani limeandika Tanzania, Kenya na Uganda rasmi mwenyeji AFCON 2027, shangwe la tawala ukumbini, Dynamo kupelekewa unyama mwingi Azam Complex, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.